Automatic kwanza si jambo zuri, si jambo zuri sana kuwa sehemu ya faini za mara kwa mara au adhabu za mara kwa mara, kwa sababu ni gharama. Faini ni gharama, kwa maana kama pato ambalo umekuwa unalipata kwa mwezi unataka ufanyie mambo mengine, basi linakwenda kwenye kulipa fine. Ndio maana nasema kwa namna yoyote ile si jambo zuri. Kwa hiyo hii ni mara ya nne juzi bodi ilivyotangaza fine au adhabu kwa klabu yetu. Ni mara ya nne sasa katika msimu kama kumbukumbu zangu ziko sawa, na ni kiwango kikubwa sana ambacho hata wewe umekitaja hapo. Lakini mwisho wa siku kama unavyofahamu, Young Africans ni timu ya wananchi, ni timu ambayo imezungukwa au tuseme timu ina watu wengi, na furaha ya watu wengi au furaha ya watu ambao wameizunguka Young Africans, wapenzi, mashabiki, wanachama na wadau mbalimbali, ni kuona timu inapata matokeo. Ziko adhabu ambazo zimeikuta club kutokana tu na watu kutafuta njia za kuiwezesha timu yao kupata matokeo, kitu ambacho kila mmoja anakihitaji. Nadhani sasa kwa hadhara hii ambayo imeonekana ni wazi sasa inahitajika semina ya wazi kuwafundisha na kuwaelekeza watu kwamba kile ambacho kinakwenda kutokea ndani ya uwanja, kwa maana ndani ya zile dakika 90 ambazo zinasimamia sheria 17 za mchezo uwanjani, ndo kitu pekee ambacho kinapashwa kuheshimiwa na kufatwa ili kuifanya timu iweze kupata matokeo, lakini pia kufata zile kanuni ambazo zinaongoza mchezo ambao mnakwenda kuucheza ili timu iwe salama na kuepuka hizi faini na adhabu ambazo zinakuwa zinatolewa. Katika hili kwa sasa hivi huwezi kusema ni kwa nini, huwezi kumlaumu mtu yoyote na huwezi kumwelekeza mtu yoyote. Kinachotakiwa sasa ni watu kuanza kupewa elimu na kuelezwa tafsiri halisi ya kanuni ambazo zinawekwa kuelekea mchezo, kwenye mashindano au kwenye ligi yoyote husika, kwamba ni lazima zifatwe ili club iweze kuwa salama. Kwa hiyo basi, ninachoweza kusema kulingana na swali lako ni kwamba ni kweli kwamba tumepoteza fedha nyingi na ni kweli kwamba yamekuwa ni makosa ambayo yamejirudia, lakini jibu ambalo nimekupa, nimekwambia kwamba mengine yalikuwa yanasababishwa na watu wenye mapenzi na klabu yao kuona kwamba inakuwa salama na kutaka ipite au ifanye kile ambacho wao wanaamini kwamba kitaipa usalama na timu iweze kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo ni elimu inahitajika ili kuwafanya watu waelewe sasa kwamba kuna kanuni, kuna taratibu, kuna mchezo, kuna sheria ambazo vyote vinaongoza, vinaizunguka club pale ambapo inakuwa iko kwenye mashindano ama inakuwa iko kwenye mchezo.
Nani yuko responsible kuitoa timu hotelini au kambini mpaka kwenye kuhakikisha inafika dressing room?
Kila klabu ina taratibu zake. Kila klabu ina taratibu zake na taratibu hizo huwa zinafuatwa. Ndio maana nikasema taratibu ambazo ziko Young Africans ni tofauti na taratibu ambazo ziko timu nyingine. Lakini pia ufahamu Young Africans ni timu ya wananchi. Kwa hiyo popote pale ilipo wananchi wapo, na nia yao kubwa huwa ni kuona timu yao inakuwa iko salama na inakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wako ndani ya club wanaweza kufanya, wanaweza kufata, lakini timu imezungukwa na wananchi. Je, wananchi wanafanyaje? Wanawajibikaje kwenye hili? Ndio maana nikasema sasa inahitajika elimu ili kila mmoja aelewe sasa kwamba kinachotakiwa kufanyika ni hiki kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu zote ambazo zinahusisha mchezo na mashindano kwa ujumla.